Nalia, nalia sana. Nalia, nalia sana. Safari, safari bado ndefu sana. Angalia, angalia jua linazama. Nalia, nalia sana. Nalia, nalia sana. Safari, safari bado ndefu sana. Angalia, angalia jua linazama.
Mpendwa uliyenusurika ukabahatika kuisikia sauti hii, inua macho yako juu, tazama jinsi jua linavyozama. Usiungane na wanasayansi wanaosema kuwa ni ishara ya kawaida ya kupatwa kwa jua. Kumbuka jinsi tulivyoianza safari kwa shangwe na vigelegele, huku tukiutarajia mwisho wa safari yetu. Mpendwa, wale tuliowaona stendi hawakuwa wote wasafiri mpendwa, japo nao walionekana kuwa tayari kwa ajili ya safari. Wako wapi waliotutia moyo wa kuichuchumilia taji ya mwito mkuu wa thawabu? Inauma sana, inauma sana, hasa kwa watoto wachanga wanaohitaji maziwa yasiyohoshiwa. Lakini hakuna jinsi mpendwa, ni heri pasia kuliko bendera inayofuata upepo. Kwa namna yoyote ile, tuna kila sababu ya kueleza abiria wenzetu ya kwamba kituo kinachofuata ndio mwisho wa safari yetu. Watahadharishe wasishuke tafadhali. Hatuna tena muda wa kutafakari wala muda wa kuuliza maswali. Wale waliojisahau tuwakumbushe kufunga mikanda, na wale waliojidhatiti kuendelea na safari tuwatie moyo ya kwamba tabu inavyozidi ndivyo ambavyo neema inakaribia. Mpendwa uliyenusurika ukabahatika kuisikia sauti hii, siamini kama na wewe ni miongoni mwa watu wanaohitaji kuihailisha safari. Ah, inauma sana.
Nalia, nalia sana. Nalia, nalia sana. Safari, safari bado ndefu sana. Angalia, angalia jua linazama. Nalia, nalia sana. Nalia, nalia sana. Safari, safari bado ndefu sana. Angalia, angalia jua linazama.
Mpendwa uliyenusurika ukabahatika kuisikia sauti hii, inanisikitisha ninaposikia na wewe ni miongoni mwa watu wanaolalamika. Japo ni kweli chombo kinaonekana kupoteza mwelekeo, lakini hilo silo pango la wanyang'anyi. Mmegeuza kuwa sehemu ya appointment za biashara. Mpendwa uliyenusurika, ifananishe sauti hii na sauti ya mtu aliye nyikani. Ujio wa mkuu wa safari kipindi hiki utakuwa wa kishindo tofauti na ule wa awali, na hata kanuni itakayotumika sio ile mlioizoea ya samaki mkubwa kumla samaki mdogo. Kumbuka jinsi Nehemia alivyoujenga ukuta huku akipambana na maadui. We unadhani angeishia kulalamika? Malalamiko yake angesaidia kujenga ukuta? Ni nani asimame mfano wa Ezra kwa ajili ya kuikomboa safari? Katikati ya magugu na ngano, kama ngano imeshindwa kumea, tuna kila sababu ya kujitolea mfano. Sisi wenyewe ni mashahidi wa safari yetu. Ni zaidi ya mfano wa Anania tunavyozuia sehemu ya mapato yetu. Ikiwa safari ni moja, tunapataje ujasiri wa kuacha nyuma wenzetu wakijikongoja? Mpendwa uliyenusurika, mtazame jirani yako anayebubujikwa na machozi. Usidhani ameshukiwa na Roho Mtakatifu. Anakumbuka madeni yaliyomjaa hadi kumkifu. Yuko razi kusubiri chombo kisimame, ashuke na kwenda kukopa nje ya safari. Iko wapi ahadi yetu ya kulia na wanaolia? Mpendwa uliyenusurika, tuna kila sababu ya kukaa chini na kutafakari.
Tuzidishe maombi, Mungu aturudishe kwenye mstari kabla hatujakutwa na hatari. Inauma sana.
Nalia, nalia sana. Nalia, nalia sana. Safari, safari bado ndefu sana. Angalia, angalia jua linazama. Nalia, nalia sana. Nalia, nalia sana. Safari, safari bado ndefu sana. Angalia, angalia jua linazama.
Tujitahidi kushika jina, tujitahidi kushika neno. Tujitahidi kushika jina, tujitahidi kushika neno.